Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome. Karibu kwenye chaneli yangu ya Brand Kidigitali. Na leo nitaenda kukuelekeza mwanzo namna ya kuanza kujifunza programu ya Adobe After Effects ili kuweza kutengeneza project zako mwenyewe za motion graphics. Kwa hiyo hapa nikiwa kwenye screen unavyoweza kuona hapa tayari nimeshafungua programu yangu ya After Effects kama unavyoweza kuona. Na unapokuwa umefungua kwa mara ya kwanza, huu ndio mwanzo au huu ndio muonekano wa kwanza kabisa kwenye programu yako ya Adobe After Effects. Unachotakiwa kukifanya ni kwamba ukishafungua programu yako, kuna sehemu hapa kushoto utaona kumeandikwa New Project na Open Project. Kuna maana gani? New Project ndio unaenda kuanza kutengeneza project mpya. Kwa mfano unapokuwa unafungua new document kwenye programu ya Adobe Photoshop au Adobe Illustrator, huwa tuna create new document, na huku kwenye programu ya Adobe After Effects tunaita new project badala ya new document. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Lakini hapa chini kumeandikwa open project. Ikiwa kwa mfano nitakurejelea kwenye programu zetu za designing, kwa mfano Adobe Photoshop na Adobe Illustrator, huwa kuna wakati tuna save kazi kwenye Photoshop kama PSD. Unapokuwa una save kazi kama PSD, mwisho wa siku ile PSD yako unaweza ukai open na ikaonekana vile vile kama ulivyoweza kuiacha kipindi kilichopita. Na huku kwenye Adobe After Effects huwa tuna mtindo wa kusave project yetu kama AE file, ambalo hilo faili una uwezo wa kuja kulifungua na ukaona project yako ilipoishia. Kwa hiyo hapa utakuwa una open ile project ambayo ulisave siku zilizopita nyuma, ili uweze kuifanyia kazi au kuendeleza ubunifu wako au kuimalizia. Kwa hiyo utakuwa una open hizo project ambazo utakuwa una save. Lakini hapa utaenda ku create new project kwa ajili ya kuanza upya au kuanza kutengeneza kitu kipya. Kwa hiyo utakachokifanya itabidi tuje hapa kwa mara ya kwanza to create new project. Uta create new project hapa, utabonyeza. Ukishabonyeza au ukisha create neno create new project, itakuleta kwenye uwanja huu hapa unavyoweza kuona. Huu ndio uwanja au interface kwa ndani kwenye programu yako ya Adobe After Effects. Nafikiri utakuwa unaelewa vizuri. Kwa hiyo nitakuelekeza pati mbalimbali zina kazi gani hizi pati, namna inavyoweza kufanya kazi. Nitakupa maelezo machache tu ambayo nafikiri utakuwa utanielewa vizuri. Hapa sehemu ya kwanza hapa imeandikwa new composition. Hapa ilipoandikwa hapa inaitwa new composition from footage. Kwa hiyo new composition maana yake tutakwenda kufungua ku open screen mpya, yani document sasa. Hapa tutaenda ku create new composition, maana yake tutaenda ku create screen mpya kwa ajili ya kuanza kutengeneza kazi mbalimbali au kufanya creativity mbalimbali. Lakini hapa sehemu iliyoandikwa new composition from footage, new composition from footage, maana yake hapa utaenda kuchukua footage ya video yoyote. Hapa nazungumzia shorts ambazo zimekuwa labda maybe una kamera umeshachukua shorts mbalimbali, clip ndogo ndogo kwenye kamera yako umeshoot, then huku sasa unataka kuja kuzifungua uanze kuzifanyia kazi. Zile zinaitwa footage. Footage ni zile video ndogo ndogo ambazo unazirekodi na kamera. Au video umeidownload mahala unataka uiongezee kwenye iwepo kwenye series ya video yako au motion yako. Kwa hiyo zile video ambazo unakuwa unazi import kwenye program ya Adobe After Effects ndio tunaita footage. Kwa hiyo hapa una uwezo wa ku create composition kwa kutumia hizo footage zako. Lakini sana huwa tuna base na sehemu imeandikwa new composition. New composition ndio sehemu, yani kama ku create new document kwenye program ya Adobe Photoshop. Kwa hiyo hapa tutaenda kutengeneza screen mpya. Kwa hiyo hapo utakachokifanya utabonyeza hapa. Ukishabonyeza kuna kitu kinaitwa composition setting. Tupo hapa kwenye hii composition setting, kama unaweza kuona imeshafunguka. Hapa kuna vitu ambavyo tunavizingatia. Hasa kuna vitu ambavyo huwa tunavizingatia. Kwa hiyo ukishaifungua hii composition setting yako, na ikumbukwe tu kwamba Usichanganyikiwe. Unapokuwa umefika eneo la kuchagua new composition na new composition from footage, huku tunachagua footage kana kwamba tayari kuna footage ambazo unazo ulishatengeneza tayari. Kwa hiyo ndio huku unazifungua ili uweze kuzifanyia kazi. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Lakini kama tayari au kama bado unataka kutengeneza, let's say unataka kutengeneza project mpya, ndio unataka kuitengeneza, unataka kuianza, na kushauri huwa unatumia sana hii sehemu ya new composition, ndio huwa tunaitumia ili kuanza kutengeneza project mpya. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Kwa hiyo ukishabonyeza hii sehemu ya new composition itafunguka hii dialog box ambayo itakupa option ya kufanya composition setting. Hapa kwenye composition setting hapa kuna vitu ambavyo huwa tunaviangalia. Lazima kwanza screen yako tunaangalia video ambayo utakuwa unaiproduce au video tangazo utakao kuwa unalitoa, lazima kuwe na resolution. Umeshanielewa? Kuwe na resolution. Je, resolution hiyo ni ngapi? Lakini pia kuna kitu kingine ambacho tunakizingatia ni frame rate. Frame rate inategemea kwamba video yako iwe taratibu au video yako iwe fast. Ndio inaitwa frame rate. Lakini kitu kingine tunachokizungumzia hapa au tutakachokiongelea hapa ni muda wa tangazo lako. Kitu tunachokizungumzia au tunachokizingatia zaidi ni muda. Je, hilo tangazo lako lina muda gani? Ni sekunde 30, dakika 1 au dakika 2? Kwa hiyo hizi ndio setting ambazo tunazizingatia hapa kwenye composition setting. Hapa ndo unachagua setting za hiyo video yako itakayotoka. Kwa hiyo hapa utakachokifanya hapa, sehemu ya kwanza kabisa kuna sehemu imeandikwa composition name. Utaandika jina la hii video yako. Endapo utakapokuwa umeitoa au umeirender au umeisave, hili jina ndio litakalokuwa limekuwa saved. Kwa jina itakuwa kwa mfano labda umeandika clip 2, clip 1, labda umeandika tangazo la tatu au tangazo. Hapo kwa mfano ukaandika tangazo, let's say umeandika tangazo, tangazo. Kwa hiyo hili neno tangazo ndio video yako baada ya kuisave au kuirender, kuiexport, hili itakuwa na jina la tangazo. Kwa hiyo jina lolote utakalokuwa umeandika hapa ndio jina la video yako au tangazo lako la video. Kitu kingine nitakachokizingatia sana ni hapa. Hapa tumia HDTV 29. Tumia HDTV tu, unaweza ukatumia HDTV yoyote, lakini sana sana tumia HDTV. Unaweza ukachukua sana sana, kuna vitu vya kuzingatia hapa. Kuna HDTV unaweza ukaona 24, HDTV 25, HDTV 29. Unaweza ukajiuliza ni vitu gani hivi? Ukichagua 24 maana yake hii 24 ni frame rate. Frame rate maana yake ni uwezo wa video, sawa, au uwezo wa klipu ndogo ndogo kuunda video moja, ndo frame rate per second. Si umenielewa? Uwezo wa kuunda zile clip ndogo, yani uwezo wa clip ndogo ndogo kuungana ili kuunda video ya muda fulani. Kwa hiyo kadri video inavyokuwa, frame rate zinapokuwa kubwa, ndipo video yako inapokuwa slow. Lakini kadri ile video yako inavyokuwa na frame rate au vipande vidogo vidogo inakuwa vichache, video yako inakuwa faster. Nafikiri utakuwa umenielewa logic yangu. Kwa hiyo frame rate ndio muda wa video yako kutembea. Ikiwa frame rate ni kubwa, maana yake itahitajika vipande vingi au vipande vidogo vidogo vingi viunde video fulani kwa yenye dakika fulani au yenye muda fulani. Kwa hiyo frame rate ni muda wa vipande kuunda klipu fulani au kuunda klipu moja. Kwa unachokifanya ni kwa nini tunatumia 24, ni kwa nini tunatumia 25, kwa nini tunatumia 29. Na kushauri tumia video za mziki, tumia matangazo, tumia frame rate ya 24 au 25. Usitumie 29, video yako itakuwa very slow. Lakini pia faida ya kutumia frame rate ya 24 na 25 itakusaidia kwenye kuexport.
Itakuwa inatumia muda mchache sana tofauti na frame rate ya 29 au 30. Hii ndio sehemu ambayo sometimes video yako inakuwa slow kwenye kurender au kuexport. Kwa hiyo tumia frame rate ya 24 au 25. Hata hii video yako wakati unafanya kazi, kwa sababu After Effects tunajua inatumia RAM kubwa. Kwa hiyo sometime unapokuwa unatumia frame rate 24 au 25 inakusaidia hata hiyo programu yako inakuwa nyepesi, haiwi mzito. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Lakini hapa chini kuna sehemu imeandikwa resolution. Resolution ndio ubora wa video yako au ubora wa muonekano wa rangi, picha pamoja na ile motion yako. Kwa hiyo hapa ndipo kuna resolution. Kama wale ambao waliosoma graphics designing, mliosoma Photoshop, Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, kuna resolution ambayo kuna 300, kuna 72, kuna whatever. Resolution ndio ubora wa muonekano wa lile tangazo lako, muonekano wa rangi, muonekano wa maumbo, muonekano wa picha, picha inakuwa ubora wa kiwango gani. Kwa hiyo nakushauri hapa chagua HD ambayo ni full. Ijapokuwa wakati tukiwa tunafanya kazi full inakuwa video yako inakuwa slow, hasa kompyuta yako kama inapokuwa haina uwezo mkubwa. Unashauriwa wakati unafanya kazi tumia tu ndogo, tumia ndogo labda quarter au third, ili unapokuwa baadaye unapotaka kuexport ndio unaweka sasa full. Lakini ukiwa unafanya kazi, kwa sababu kuna effect mbalimbali unaziweka ambazo zinahitaji nguvu kubwa ya RAM au graphics card, unashauriwa wakati unafanya kazi tumia tu resolution ndogo kwa sababu unafanya kazi. Lakini baadaye unapotaka kuexport utatumia ambayo ni full. Kwa hiyo utaitoa kazi yako ikiwa na full quality au ina HD quality. Kwa hiyo hapo utachagua full, utachagua full. Baada ya hapo utaachana na sehemu imeandikwa start time code. Hii haina maana kwako. Umeshanielewa? Kwa sababu hii haina maana, kwa sababu siku zote video inapoanza lazima ianzie starting from zero. Kwa hiyo hapa huwezi ukaweka ianze moja, itakuwa video yako haileti maana. Tutakuja kubezi nacho sana ni sehemu ya duration, muda. Video yako ichukue muda gani kuonekana kwenye screen pale, au tangazo lako licheze kwa muda gani au lionekane kwa muda gani, kuanzia 0 mpaka sekunde ngapi au dakika ngapi au masaa mangapi. Kwa hiyo hapa unachagua muda ambapo tangazo lako litaonekana au mtu ataliplay kwa muda gani hilo tangazo lako. Kwa hiyo hapo unachokizingatia hapa, kuna sehemu ya kwanza kabisa imeandikwa 0, sehemu ya pili imeandikwa 0 0, sehemu ya tatu. Hizi zinatofautiana. Sehemu ya nitaanza kuelezea au kuichambua kutoka kulia kwenda kushoto. Hapo unapoona mwanzoni kabisa kumeandikwa 0 0, hiyo ni millisecond. Millisecond ambapo huwa tu include sana. Hii ni millisecond. Panapofuata hapa kulipo na namba 30, hapo ni second. Hiyo ni second. Maanake hapa kama nita create, nitabonyeza okay, maanake video yangu itakuwa na sekunde 30. Lakini ninapokuja hapa mbele ya 30 hapa kwenye 00, maanake hapo ni dakika. Kama unataka let's say tangazo lako liwe na dakika 1 na sekunde 30, maana yake hapa nitakuja nitaweka moja hapa. Nitaweka moja. Maana yake tangazo langu litakuwa na dakika 1 na sekunde 30. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Kwa hiyo hapo mimi nataka liwe na sekunde 30 tu hii tangazo langu. Huku ni lisali moja. Let's say watu wanaoshoot movie, wanaoshoot film, huku sasa hiyo video inakuwa na urefu kulingana na urefu wa ile au tukio au hiyo ni aina gani ya film unataka kuiproduce. Kama film ni kubwa, kama ni interview sana sana huwa inaenda hadi lisali moja. Kama ni story, kama ni film, kama ni nini, ni cartoon, animation cartoon, lazima inaenda hadi lisali moja kwa sababu ile ni story. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Lakini leo nitakuelekeza namna ya kutumia tu, mimi nitatumia sekunde 30. Nafikiri utakuwa umenielewa hapa namna ya kupangilia muda au duration ya video yako. Hapa chini unapopaona kumeandikwa background color.
Kumeandikwa background color. Hiyo ni default kabisa. Kwa mara ya kwanza unapokuwa una create document yako, background inakuwa ni nyeupe. Hata kama kwa wale ambao wameshatumia program kama Adobe After Effects, Adobe Illustrator, wanajua default color unapokuwa umecreate project yako tu pale kunakuwa na background nyeupe ambayo wewe haujaitengeneza, imekuja na ulivyotengeneza automatic imekuja na background ambayo ni nyeupe. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Sasa hapa pia kwenye program ya Adobe After Effects huwa kuna huo mtindo kwamba unapokuwa unatengeneza, let's say unatengeneza composition yako au project yako, kunakuwa kuna default background color ambayo inakuja. Unapo create maana yake kunakuwa na, japokuwa unaweza ukabadilisha wewe, lakini mimi napendaga sana kutumia nyeupe hiyo hiyo. Unaweza ukaacha hiyo hiyo, mimi nitaacha hiyo hiyo, nitaweka tu nyeupe. Kwa hiyo utachagua wewe. Hapo utabonyeza okay. Ukishabonyeza okay, utaona screen yako sasa itakuwa processed, itakuja screen sasa hapo. Hii screen ndio sehemu sasa ambapo sasa wewe unatakiwa kuanza kutengeneza utundu au kufanya sasa ubunifu wako ili kutengeneza tangazo ambalo litaleta taarifa au litapeleka taarifa. Watu wataweza kusoma na kuconcentrate. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Sasa the way ilivyofunguka hapa, huu ndio muonekano wa screen yako itakayokuwa inaonekana kwa watu. Umeelewa? Itakavyokuwa inaonekana kwa watu. Hapa chini hizi ni setting ndogo ndogo ambazo za screen yako. Kuna muda nilikwambia resolution, una uwezo wa resolution wakati unafanya kazi unaweza ukaipunguza ikawa ndogo. Lakini baada ya kutaka kuexport sasa unaweza ukaifanya resolution yako, kwa sababu ndo una export ili video iwe quality lazima uweke resolution yako iwe full. Kwa hiyo hapa chini ukiangalia vizuri hapa kuna sehemu imeandikwa half, hapa ni sehemu ya resolution. Kwa hiyo kama unafanya kazi unaweza ukachagua let's say ni third ili kupunguza mashine yako isistaki staki, kwa sababu resolution kubwa inakuwa inatumia RAM kwa kiwango kikubwa sana. Umeelewa? Lakini kwa kama unafanya kazi unaweza ukatumia resolution ndogo, lakini ukiwa unataka kuexport unaweza ukatumia resolution kubwa hapo ukaexport video yako ikiwa na quality kubwa. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Lakini kuna watu wengine hapa kwenye kioo huwa wanatumia grid. Huwa wanatumia grid. Hii ni sehemu ya grid ambayo mtu unaweza ukaitumia hii, labda unaweza ukatumia sana sana tunatumia title au action safe hii hapa, ili upunguze au ikusaidie wewe kupata guide ili usitoke nje ya screen wakati motion yako inafanyika. Kwa hiyo sana sana motion ikiwa inafanyika huwa screen yako ina take place kwenye eneo hili hapa kurudi ndani, ili kuepusha vitu vyako visiwe nje, kwa sababu kuna screen nyingine. Yani hii grid ndio imeonyesha the way screen zako size tofauti tofauti za screen zitakavyokuwa zinaonyesha. Kwa hiyo wanasema kitaalam usivuke hii margin au hii grid ya mwisho. Kwa hiyo vitu vyako vio vinacheza humu ndani, yani motion zako zote ziwe zinacheza humu ndani. Nafikiri utakuwa unanielewa vizuri. Kwa hiyo haya ndio matumizi ya grid au guide unapokuwa unafanya motion graphics. Kwa hiyo ili kupunguza vitu vyako visiwe vinaenda nje, sometime kwenye TV vinakuwa havionekani. Kwa hiyo ni vizuri ukazingatia grid. Grid itakuonyesha ni wapi, ina vipimo ambavyo itakuonyesha mipaka ya motion yako iishie, kwa sababu unaweza ukaweka maandishi yakajikuta yanatokeza huku nje, lakini kwenye screen nyingine utakuta yale maandishi yako yanakatwa hayaonekani, kumbe haukuzingatia vipimo. Kwa hiyo hivi ndio vipimo vya wakati unafanya motion graphics kwenye kioo chako, ili kuleta usalama wa motion yako kuonekana vizuri kwenye kila screen. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Nafikiri hapo nimezungumzia swala zima la resolution pamoja na guide kwenye kioo hapa au kwenye screen yetu. Sasa kwa upande wa kushoto huku ukiangalia kuna sehemu kuna ile composition yetu ambayo tumeitengeneza mwanzo kabisa, jina la composition yetu ambayo ni tangazo. Kwa hiyo huku hapa ulipopaona hapa.
Hapa ukiangalia kwa juu hapa kuna sehemu imeandikwa project. Kwa hiyo project zako zote utakazokuwa unaweka, aidha ni composition umeitengeneza, itakuwa kama unavyoweza kuona hii ni composition ambayo tumeitengeneza, jina lake ni tangazo. Kwa hiyo kama utakuwa una import chochote, una import picha, una import icon, una import chochote, kwa sababu hata huko pia tunatumia picha ambayo ni PNG kwa ajili ya kufanya motion graphics. Kwa mfano icon za call, icon za Instagram huwa tunazitumia. Utakachokifanya utakuwa una double click eneo hili hapa ili uweze kuimport chochote kwenye programu yako ya Adobe After Effects. Utakuwa ili eneo ambalo liko kushoto hapa, hili hapa litakusaidia wewe kuimport chochote kuingia kwenye programu yako ya Adobe After Effects. Utakachokuwa unakifanya, unaweza ukawa unatumia hapa kwenye file, unakuja hapa kwenye file, unaweza ukawa unakuja kwenye hii sehemu ya import, unakuja kwenye faili hapa, alafu unakuja sehemu hii imeandikwa import, unaweza ukaimport faili. Kwa unaweza ukaitumia hii ukaweza kuimport. Let's say mimi nitaimport nini? Let's say ni import hili hapa, faili langu hili hapa, hii poster. Nitabonyeza then nita import. Utaiona hii hapa. Ili ipate kuonekana kwenye kioo, nitakuja hapa nitaibonyeza kwa kuishika. Utabonyeza na kwa kushikilia, alafu utaishusha hapa chini hapa. Utaidondoshea hapa chini, kwa utaiachia hapa. Utaona huku itaonekana. Huku itaonekana. Kwa hiyo kitu chochote unapokuwa unakiweka, ili ni sehemu la kupokea faili kutoka nje. Kutoka nje. Baada ya hapa, ili tuweze kufanyia motion sasa, tuweze kupata ile layer au kupata, ili tuweze kuzifanyia motion sasa, ni lazima tuzilete hapa kwenye timeline. Kwenye timeline yetu hapa ndo kuna effect ambazo zitatusaidia sisi kufanya motion kama position, kama scale, kama anchor point au opacity, ambazo zitatusaidia sisi kufanya motion ya document yetu au picha au object yoyote. Kwa hiyo tunapokuwa hapa, zitakazokuwa zinaingia, tutakazokuwa tuna import zinakaa hapa. Ukitaka kuitumia hapa, let's say naweza nikaifuta, lakini hapa itakuwepo. Hapa itakuwepo. Kwa hiyo nitakapotaka kuitumia lazima nitachukua hapa, nitakuja kuidondoshea hapa. Kwa hiyo hapa itaonekana. Kwa hiyo mimi hapa nina uwezo nikatumia scale, bado sijafikia huko, lakini nitakufundisha tu na kuonyesha namna gani unaweza kutake place hapa effect, kwa sababu imeonekana ni kubwa. Nitatumia scale kupunguza hiyo document yangu, nitapunguza let's say hivi. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo huwa tunafanya motion. Nitabonyeza P, position, utaona naweza nikaifanya hivi ikaja katikati. Kwa hiyo hapa ndo tunakuja kufanya motion. Kwa hiyo kitu chochote tutakachokuwa tunakiimport kwenye programu yetu ya Adobe After Effects huwa kinakaa hapa kwenye project panel hapa. Lakini tunapotaka kukifanyia motion lazima tukilete kwenye timeline. Timeline ni hii sehemu ya chini ambayo imekuwa ina ublue hii hapa. Nikibonyeza hapa kunakuwa kuna ublue hapa, nikibonyeza hapa kunakuwa ublue mnahamia hapa. Hii ndio timeline yetu yote. Nafikiri utakuwa umeelewa vizuri. Nitafuta hapa. Na kitu kingine, kwa hiyo hapa ni sehemu nimekuelekeza namna ya kutumia faili import, ndio namna ya kuimport faili lako. Lakini unaweza usitumie sehemu hii. Badala yake unaweza ukaja hapa hapa ambapo mafaili yako huwa ambayo unapo import yanakaa hapa, ili eneo una double click hapa hapa, uta double click, utaona inakupeleka kwenye mafaili yako ukachague unachotaka kuingiza kwenye programu yako. Kwa hiyo nitakuja kuchagua, let's say mimi nataka ni import labda chakula hiki hapa. Ni import chakula. No, imekataa, picha haina quality. Nitachukua picha ya huyu waziri wa afya huyu Ummy Mwalimu, nitaiweka hapa. Kwa hiyo nilichokifanya hapa, nilivyokuwa nime import, nime double click tu hapa, nime double click, nime double click, then nikaja nikachukua picha yangu nika import. Kwa hiyo sio lazima utumie faili, ni chaguo lako. Unaweza ukatumia sehemu ya faili kuja sehemu ya kuimport hapa, au la ukaja uka double click ili sehemu hii ambapo project zako unapokuwa unazi import zinakuwepo hapa. Kwa hapo unaweza ukaja uka double click hapa hapa ukapata kuingiza kuimport faili lako unataka liingie. Kwa hiyo hapa umeona unachokifanya ili uweze kufanyia motion hiyo project yako au hiyo picha yako, lazima uishushe chini hapa sehemu ya timeline. Utakuja utaishika tu hivyo, utakuja kuidondoshea hapa. Kwa utaona picha yako hapa. Nitatumia scale, nitairesize. Unaona picha yangu unaweza ukaifanya iwe kubwa au ukaifanya iwe ndogo. Ndo jinsi ambavyo motion utakavyokuja kufanya, lakini darasa hili sio kwa ajili ya kufanya motion, ni kukuelekeza tu pati mbalimbali na kazi zake.
Nafikiri umenielewa vizuri. Lakini sasa kitu ambacho nataka nikuelekeze, hii sehemu niliyoweka picha yangu hapa ni sehemu ambayo kunaitwa layers. Kama kwenye program vile ya Photoshop na Illustrator huwa kuna sehemu ya layer ambapo layer zako zote huwa zinajipanga. Lakini huku ni sehemu ambayo tutakuwa tunaweka keyframe. Tukio litakuwa linafanyika kwa muda gani? Kwa mfano picha yetu hii ifanye motion kwa muda gani ili ikaribishe tukio lingine. Kwa hiyo huku tutakuwa tunacheza na keyframe au graph editor. Kwa mfano nitachukulia mfano wa hii picha yangu. Sitakuelekeza vizuri, nitaelekeza haraka haraka tu kwa sababu darasa lake liko mbele. Nitakuja hapa, nitatumia scale hapo, nitaenda haraka haraka ili nipate kuonyesha tu eneo hili linafanya kazi gani na eneo hili linafanya kazi gani, upate kunielewa vizuri. Maanake hapo nitatumia position, alafu huku nitafanya hii picha yangu iende huku. Alafu utaona sasa hapo tukio linalofanyika. Hapa ndipo ambapo tunatengeneza animation. Yaani hii sehemu ya mbele ni sawa, yote ni timeline, lakini huku kuna kaa layer, huku ndio animation yako ina take place. Kwa hiyo huku ndipo animation yako ina take place. Kwenye hizi ninazoweka ni inaitwa keyframe. Kwa utaweka hivyo utaona nikiplay. Umeona hapo inavyokuja? Yes. Kwa hiyo hapo nitakuja kutumia graph editor sasa kuangalia, je, hii motion yangu ifanye haraka afu ije slow au ianze slow afu ije haraka. Kwa hiyo hapa ni wewe tu utakavyokuwa unafanya. Sielekezi, naelekeza haraka haraka kwa sababu nakuonyesha tu ili eneo linafanya kazi gani. Ili eneo kazi yake ni nini. Kwa hiyo nitaplay hapo, utaona itavyo, yes. Unaona inavyofanya. Kwa hiyo ili sehemu ya hapa ni sehemu ambayo motion inafanyika. Motion yako au mfumo mzima wa utengenezaji wa motion au mjongeo wa object yako ndio unatengenezwa ni hapa. Lakini huku ni layer. Layer zako utakuwa unaziweka hapa, huku ndio unatengeneza idea ni namna gani effect ifanyike au object yako ni movement gani ifanyike. Kwa hiyo huku ndio unatengeneza mfumo mzima wa motion yako graphics. Nafikiri utakuwa umeelewa vizuri. Kwa hiyo hii sehemu ya timeline huku ni sehemu ambayo tunatumia kutengeneza motion yako au ile process ya kufanya animation ndio inafanyika huku. Layer zako zitakuwa zinajipanga zote ambazo utakazo kuona unatengeneza hapa. Mfano nitatengeneza layer nyingine, let's say hii nitaizima huku, hii jicho unazima. Kama umezoea program kuitumia program ya Adobe Photoshop na Illustrator, nafikiri utakuwa unaelewa vizuri. Hapa kwenye layer kuna layers, kuna sehemu ya kuzima jicho na kuwasha hapa. Kwa na huku the same. Kwa hiyo nitakuja tena nitachukua hapa let's say mstatili, nitakuja nitachora mstatili hapa. Sorry. Nitachora mstatili. Nitachora mstatili, nitachukua mstatili wangu hapo, nitachora hapa. Nitachora. Unaweza ukaona kama kwenye Photoshop tu au kwenye program nyingine ya Illustrator, InDesign, kama umezoea zile, hii haitakupa shida. Kwa hiyo hapa nimechora, unaona nimechora rectangle lakini shape yako imeonekana hapa kwenye layers. Kwa hiyo chochote utakachokuwa unakifanya hapa, layer yake itakuwepo hapa kwenye layers. Hii ndio maana fupi ya au pati, kazi ya pati hizi zilizopo kwenye programu ya Adobe After Effects. Ukiangalia huku pembeni kabisa, huku sehemu kumeandikwa Effect and Preset. Huku Effect and Presets ni sehemu tunazopata effect mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza ubunifu kwenye video yetu au kwenye tangazo letu tutakaokuwa unatengeneza. Kwa hiyo hizi ni effect mbalimbali ambazo utakazokuwa unazitumia. Effect mbalimbali, kuna transition, kuna nini, kuna vitu kibao ambavyo unaweza kuvitumia ili kuongeza ubunifu wa kazi yako. Lakini kitu kingine, effect hizi, kwa mfano niweke effect gani hapa? Let's say niweke effect ya blur. Let's say niweke effect ya blur. Nitakuja hapa nita search blur. Nita search blur. Nitakuja hapa nitatafuta blur. Nitaangalia au nitakuja nitafute Gaussian blur. Gaussian blur hii hapa, Gaussian blur. Kwa hiyo nitaichukua hii effect ya Gaussian blur, then nitakuja kuiweka au kuitumia kwenye layer husika. Kwa hiyo lazima ninapoichukua hii Gaussian blur naibeba na kuja kuiangushia au kuidondoshea kwenye layer husika kama hivi. Lakini sasa nikishadondoshea, je, naiona wapi? Kama vile nimeiweka. Kwa hiyo sasa hivi kwa mfano nikiwa nime undo control Z ile effect hapa kwenye effect control. Kumbuka hapa juu kutakuwa na project panel pamoja na effect control. Hii sehemu ya effect control unaweza ukatani on hapa, zinakuwa mbili. Kuna project panel ambapo project zako unapokuwa una import zinakuwepo, lakini hapa mbele kuna sehemu inaandikwa effect control. Effect control, effect zote utakazokuwa unatumia kwenye project yako zitakuwa zinajipanga hapa. Kwa mfano sasa hivi nikibonyeza layer hii ya rectangle, sitaona hapa kwenye effect control hakuna effect yoyote. Lakini ninapokuwa nimechukua effect huku kwenye effect and presets, ninapokuwa nimedondoshea hapa au nimeingiza kwenye hii layer ya rectangle niliyochora, utaona imetokea hapa. Kwa hiyo the way nitakavyokuwa naongeza, utaona umbo lako linaleta effect. Linaleta effect. Kwa hiyo hapa hii ndio sehemu ambayo effect zako zote utakazokuwa unazitumia kwenye project yako zitakuwa zinakaa hapa kwenye effect control. Hapa ni sehemu ya kucontrol effect zako kama ilivyoandikwa kwenye hii panel yake kwamba effect controls. Nafikiri utakuwa umeelewa vizuri. Kwa hiyo huku ni sehemu ambayo unaweza ukapata effect mbalimbali, lakini huku effect ambayo umeiapply kwenye umbo au kwenye object husika itakuwa inaonekana. Nafikiri utakuwa umeelewa vizuri. Nitafuta hiyo Gaussian blur, nitafuta na hapa itaondoka. Lakini pia nitakuelekeza huku, licha ya kuwepo hiyo effect presets, hiyo effect, lakini kuna vitu vingine pia huku, kuna vitu vingine. Kwa mfano hiyo, kwa mfano kuna effect presets huku upande wa kulia nazungumzia, kuna hii sehemu ya preview. Sehemu ya preview kuplay ili motion yako ipate kutake place. Kwa mfano nitairudisha ile picha ya madam, hii picha nitaiplay hii video. Kuplay inatumia backspace. Ukibonyeza hivi utaona motion yako ina take place. Lakini pia huku sehemu ya preview huku pembeni unaweza ukatumia hii sehemu ya preview, hii sehemu ya preview hapa kama sehemu ya kuplay video yako. Pia unaweza ukatumia huku au ukatumia backspace kwenye keyboard. Kwa urahisi huwa watu wanatumia sana backspace kwenye keyboard. Mbali na hicho kitu, kuna sehemu imeandikwa align. Nafikiri hizi watu wameweza kutumia kwenye program za Photoshop na Illustrator, wanafahamu matumizi yake align layer. Mbali ya hicho pia kuna kitu kingine hapa, kuna character. Character kwa ajili ya maandishi. Hapa ni sehemu kwa ajili ya maandishi. Kwa hiyo kwa mfano nitakuja kuchukua text tool yangu, nitakuja kuandika hapa maandishi, labda nitaandika After Effect. After Effect. Nitaandika After Effect hapo. Nitaandika After Effect kama unaweza kuona hapa. Huku kwenye character, sorry, nimebonyeza sehemu tofauti. Hapa kwenye no character iko wapi character? Character imejificha. Kama character haipo, utakuja hapa kwenye window. Njoo kwenye window, utakuja kuangalia sehemu imeandikwa character. Character hii hapa utawekea tiki, utabonyeza tu pap. Ukishaweka tiki, nafikiri itafunguka huku. Hii hapa imefunguka tayari. Ukishaweka tiki tu kule kwenye window, maana yake inakuwa sometimes imejitoa tiki. Unavyoona unaweza kuona. Kwa hiyo hizi zote zenye tiki maana yake zipo huku. Zote zenye tiki. Kwa hiyo hii ikiwa imeondoka tiki maana yake huku inakuwa haipo. Kwa hiyo utakuja kwenye window utaweka tiki, utaiona huku. Kwa hiyo hapa una uwezo wa kuongeza. Kwanza tubadilishe rangi. Hapo unaweza kubadilisha rangi ya maandishi yako, ukaweka let's say rangi hii hapo, utabonyeza okay. Utabonyeza okay hapo, utaona maandishi yako rangi sasa hivi imekuwa rangi ya damu ya mzee hii hapo kama ulivyochagua. Kwa hiyo huku panel hii ya character ni sehemu ya kucheza na text. Huku utaweza kucheza na text kwa ajili ya text tu. Umeona? Kwa ajili ya text. Nafikiri utakuwa umeelewa vizuri. Hii kwa ajili ya kucheza na text mbalimbali. Nitafuta na kuonyesha tu matumizi ya panel ya haya upate kuyaelewa. Hapa juu Ni sehemu ambapo huwa unaona kuna pen tool, kuna text tool, kuna brush, lakini pia kuna shape tool, sehemu ya kuchora chora shape zako na nini. Kuna anchor point, hii ni sehemu ya anchor point. Kwa hiyo huku juu ndo tutakuwa tunatumia tools zetu ziko hapa juu kwa ajili ya kuzitumia kuchora, kuandika na kadhalika. Huku effect zetu, Adobe After Effects huwa haina mambo mengi. Huku zinapatikana effect zetu mkono wa kulia huku, hapa chini ni kwa ajili ya layer zetu, hapa ni kwa ajili ya kufanya animation, huku ni kwa ajili ya project zako, kuna sehemu ya project na kucontrol effect zako. Basi. Ijapokuwa kuna menu bar huku kama unaweza kuziona huku, kuna vitu ambavyo tutakuwa tunavitumia, nitakuja kuelekeza huko mbele tunapoelekea wakati tunatengeneza project mbalimbali. Kuna vitu ambavyo tutavitumia huku. Nafikiri unanielewa vizuri. Mimi nafikiri leo tuishie hapa, na huu ndio muongozo kwa ujumla namna ya programu yako ya Adobe After Effects ilivyojidefine au inavyojielezea. Huu ndio muonekano wa ndani na hizi ndio pati mbalimbali ambazo za Adobe After Effects. Nafikiri umeweza kuzifahamu. Nimekuelekeza namna ya kucreate project, nimekuelekeza pati mbalimbali na matumizi yake kwa mifano hai kabisa, namna ya kuimport file, namna ya kucontrol effect zako na kila kitu. Nafikiri utakuwa umejifunza kitu. Asante sana, karibu tena next time. Naitwa Jerome, bye bye.